Umruhusu atomase eneo lolote la mwili wako, lakini asiitomase akili yako. Sasa wa CCM wameshaamua kutomasa akili yetu. Tunachoanza nao, tunaanza kwenye uchaguzi huu. Ili kwanza Mecco, mnajua kwamba hii Mecco ni kata ya Chadema. Kila mtu anajua. Silikuwa na kina Bernard hapa. Nani ajui? Hii kata ni kata ya Chadema.
Na maendeleo.
Sasa Mecco, hakikisheni mnakwenda kufuta huu uchafu. Uchaguzi wa 2014 tulipofanya, wakina Kabi ambao wanaingia kuwa wenye viti wa mitaa na rafiki yangu nani Bernard na Maguha, mliona maendeleo tuliyoyafanya hapa na hajawahi kufanywa tena na hawa kina tumbo tumbo kina macho. Hawajawahi kuthubutu, hawajawahi kuleta hata jiwe moja wakaweka wakasema ni yale yale maendeleo yaliyofanywa mwaka wa 2014 mpaka 2019. Baada ya hapo hakuna kitu. Mwaka 2019 baba yao akawapa cha kupewa. Mwanaume mzima unakaa kupewa pewa, hutaki kushinda. Ukiona mwanaume anapenda kupewa pewa kwenye mazingira ya leo, angalia hata mwendo wake wa ameanza kubinuka binuka. Ninasema hivi, kesho ni Jumatano takatifu, ni Jumatano ya kutupumzisha kwenye maumivu tuliyoyapitia miaka kwa miaka. Kesho ndiyo Jumatano ambayo bibi, baba, mzee, babu una mkongojo, amka asubuhi na mapema, twende tuonane kwenye kituo cha kupigia kura. Inyeshe isinyeshe, liwe giza au mchana, kuwe kuna nini, kesho ndiyo siku ya kwenda kufanya mabadiliko na kuanza kukiondoa Chama cha Mapinduzi kwenye system ya nchi. Ngoja niseme kidogo. Mimi ni mwalimu na kila mtu anajua. Hawa wenye viti hawa mkiwachagua ni wenye viti wanaotakiwa kufuatilia hadi elimu ya watoto wenu. Maana mwenyekiti anakwenda kwa mkuu wa shule anamwambia, nimekuja hapa Nundu C, mimi ndio mwenyekiti hapa, sasa nataka kujua watoto wetu wanasoma namna gani, matokeo yako vipi? Sasa matokeo hata kusoma na kuandika tena kufuatilia hayo mambo. Akifika pale anaangalia madarasa yamekaa vipi, watoto wana madawati, watoto wanapata vipindi. Msifikiri mwenyekiti ana kazi ndogo. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya sehemu ya mtaa wake, kwa hiyo anaangalia kila jambo. Nimefika hapa Nundu B, nimeingia hapa, nataka kujua madawati ni mangapi, madarasa ni mangapi, wanafunzi ni wangapi, kwa nini hawasomi? Sisi tunafanywa mandondocha. Tuna shule ya sekondari ya kwetu hapa inaitwa nini? Nyamwirolelo. Inaitwa nini? Nyamwirekero.
Shule ya msingi.
Ile ni shule ya msingi.
Ana unafika pale mwenyekiti Kahabi, unatamba, unaingia kwa mkuu wa shule, unamwambia nimekuja kukagua maendeleo ya elimu. Hebu sikilizeni, ni hamjui. Leo watoto wetu wamegawanywa kwenye makundi msiyoyajua, na elimu ndio jambo la msingi. Tukiwaacha hao watoto wetu bila elimu iliyo bora, tunatengeneza kundi au tabaka la watu wa kutawaliwa na watu wengine.